Unaangalia JKU Habari Zanzibar.
Ukakamavu na ushupavu, ushirikiano na majeshi. Kuwapa mafunzo
Na tumeitana hapa, niliwahi kusema kwenye vikao, hospitali yetu ni kubwa, sawa? Hospitali yetu ni kubwa, inatakiwa kitu kama hichi ambulance. Na nitake kusema hii si ambulance tu, zaidi ya ambulance. Kila kitu kimo humu. Hii ilitakiwa yani iwe kwenye hospitali za rufaa, lakini kikubwa tuitunze, sawa? Kwa hiyo kikubwa kwa nyinyi watu wa hospitali, iwe ni ambulance, sio gari ya kutembelea. Tumeelewana eh? Sikuwa dokta akachelewa kuja kazini, chukua ambulance imfuate. Sawa eh? Tuitunze. Na vile vile hii ya Unguja hapa na Pemba wanahitaji kitu kama hichi. Tutajitahidi kwa uwezo atatujalia Mwenyezi Mungu Allah, nayo Pemba tuwatafutie ambulance, kwa sababu na wao pia ni watumishi wetu. Tumeelewana? Zingatia au dumisha au tafuta maendeleo kwenye ulipo kwa ajili ya taasisi yako na taifa kwa ujumla, kwa sababu hii haitotumika kwa nyinyi tu, haitotumika kwa askari tu, sawa? Hata jamii inayotuzunguka watatumia ambulance hii. Jamii yote inayotuzunguka watatumia, ndo kufaana huku. Basi kikubwa itumike kama ambulance, nimeshalisema itumike kama ambulance, isitumike kama gari ya abiria. Na sitarajii kuiona nje tu muda wote, sidhani, bila sababu maalum. Sawa dokta eh? Mna vifaa vyote unavyovijua wewe vya hospitali vimo humu, mpaka oxygen imo humu. Ndio maana nimesema sio ambulance, ni zaidi ya ambulance, ina kila kitu gari hii. Kwa hiyo tuitunze, na mimi kila baada ya mwezi au miezi miwili nitakagua, sababu vifaa vyote vilivyomo navijua, nitakuwa naipitia kwa maslahi. Mwenyezi Mungu atupe afya. Hatununui hii kwa sababu tunaumwa sana. Sawa? Tumeinunua kwa emergency. Ambulance siku zote ni chombo cha emergency, sio? Kwa hiyo gari hii ni ya Emergency. Basi baada ya kusema hayo, nawashukuru. Tupeane nguvu, tupeane moyo, tupate na nyingine kwa ajili ya Pemba, basi na nyingine kwa ajili ya vikosi. Sio ambulance ya makao makuu, ni ambulance ya JKU na jamii yote inayotuzunguka pindipo watahitaji huduma ya gari hii. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana.
Tunatoa shukrani zetu za dhati kwako kwa kutupatia ambulance hii. Yale yote ambayo umetuelekeza juu ya utunzaji wa hii ambulance, basi tutafanyia kazi kama idara, na tunakuahidi kwamba tutaitunza kama ilivyokuja, basi ndio hivyo hivyo itakavyokuwa katika kipindi chote ambacho itakuwa inatumika. Lakini chengine afande, vile vile nafikiria umesema kwamba itumike kama ni ambulance, na sote tupo hapa, maafisa wapo, askari wapo, hii itatumika kama ambulance, na pale itakuwa inahitajika, nafikiria afande itatoka kwa kibali chako. Baada ya hayo machache, nakushukuru afande sasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Namshukuru sana Kanali Makame Abdallah Daima, mkuu wa jeshi katika hospitali ya JKU kwa kutuletea ambulance jipya katika kituo chetu. Hili litasaidia sana wananchi pamoja na raia wote kwa katika kufanya transfer wagonjwa kutoka hospitali ya JKU kwenda hospitali nyingine ili kuokoa maisha yao na kupata matibabu mazuri yanayostahili. Asanteni.
Chimbuko lake lilikoanzia kambi za vijana.